Wacha nidunde mtoto wa Kikinga kwa sababu nimehubiri Injili, hata nikifa leo watu nikamwambia ukweli. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Wangapi wanampenda Yehova? Wangapi wanampenda Yehova ile? Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Hebu kimbia mbele niweze kuombea macho uweze kumuona Yesu katika maisha yako. Kimbia mbele niombe na wewe. Haleluya. Natamani umuone Yesu. Haleluya. Dalili ya watu waliomuona Yesu, kuna mabadiliko tu yanatokea kwenye maisha yao. Hauwezi ukamuona Yesu kabaki kama alivyokuwa. Haiwezekani. Haiwezekani. Ukimuona Yesu lazima mambo yabadilike. Inua mikono yako mwambie Yesu, nataka, I need to see you. Hebu ongea kwa Kizungu kabisa, mwambie Yesu kuonyesha msisitizo. Ongea kwa Kizungu au kwa kabila lako. Mwite Yesu kwa kabila lako. Kama wewe ni nani, ongea. Ongea kitu kwa Yesu mpaka Yesu adimai. Aseme hili jamaa kweli nataka kuniona mimi. Rimasheka. Rimasheke tamasai. Ongea na kabila yako. Kama unaweza Kiingereza, ongea na Kiingereza. Kama unaweza Kiswahili, ongea na Kiingereza. Lakini sikutaka sana utumie Kiswahili. Hebu ongea lugha ya asili ya kwenu. Ongea na kile Kiwanji, ongea na kile Kibena, ongea na kile Kisukuma, ongea na kile Kitanga, Kidigo, sio kikabila gani. Ongea na Jehova. Ventu abanyaluhongo tukuhekeleza bahiti yako. Ventu abanyaluhongo tukuhekeleza bahiti yako. Ventu abanyaluhongo tukuhekeleza bahiti yako. Twita obebele dada, twita obebele ntwa, twita obebele ngolobe. Ventu abanyaluhongo tukuhekeleza bahiti yako. Twita obebele ntwa, obebele nyaluhongo, olele mwene ukwoni pasi na hokyanya, olele mwene ngolobe. Oh, ribasheke tamasa. Inua sauti yako mbele za Bwana. Hebu omba na mimi maombi yasema: Mungu muumba mbingu na nchi, mfalme wa wafalme, kiti chako cha enzi kimetukuka. Ninasogea kwenye kiti chako cha enzi mbinguni, nikiomba nipe moyo, nipe nguvu ya kukutafuta wewe na nikuone. Jifunue kwenye maisha yangu, jifunue kwenye maisha yangu, thibitika kwenye maisha yangu. I need you Jesus. Piga kelele ukimwomba uonekane. Omba, omba uonekane Baba katika maisha yako.
Katika jina la Yesu Kristo, akutane kwenye ugonjwa katika jina la Yesu Kristo. Kila jaribu, kila mapito, Yesu apite kwenye nyumba uliyokaa, Yesu apite mahali umesimama, Yesu apite kwenye biashara yako, Yesu apite kwenye kazi yako, Yesu apite mahali ulipo. Kama ni mgonjwa usimame kwa jina la Yesu Kristo, ukapokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, ukapokea uponyaji, ukapokea nguvu. Mhitaji Yesu na nguvu zake kwa jina la Yesu. Yesu kutana na mama yule, Yesu kutana na baba yule, Yesu kutana na ndoa ile, Yesu kutana na familia ile, Yesu kutana na mahitaji yake, Yesu kutana na ndoa yake, Yesu kutana naye, Yesu kutana naye. Ulikutana na Zakayo, tumesimama hapa kama yeye kikuhitaji wewe, kutana na mahitaji yao katika jina la Yesu, ukasuluhishe ule mgogoro wa ndoa. Yesu kutana nao, ukasuluhishe lile tatizo la
Unahitaji kukutana na Yesu. Unahitaji kukutana.
Fulani, sitaki kuvitaja. Kimbia hapa katikati niweze kuondoa hiyo dawa kwa damu ya Yesu Kristo. Sikiliza. Kuna vitu unavifanya, kila mtu anakushangaa vibaya. Roho Mtakatifu anasema kuna watu walikupa dawa ili uweze kufanya hivyo vitu. Amina. Na hata wewe ukimaliza kufanya, moyo wako unauma. Walikuwa na nia ya kuharibu kichwa chako. Sogea hapa katikati haraka. Kama utakuja nitawataja kwa jina kwa sababu nawajua. Tupishe hapa kidogo, tuache watu hao waje. Chap chap. Haleluya. Alafu nivyo na haraka, sitaki moto upoe. Nataka nianze kutaja fulani fulani fulani. Flora sogea. Esther sogea. Evelyn sogea. Vai sogea. Beatrice. Beatrice. Sijui Beatrice nani? Beatrice. Sogea. Leta hiyo dada. Rima Shek. Epi sogea. Esther. Inua mikono yako juu. Mwambie Baba wa mbinguni nisaidie. Hiyo sumu iondoke kwenye maisha yangu. Mwambie Baba wa mbinguni nisaidie hiyo sumu iondoke kwenye maisha yangu. Agnes sogea. Nataka mwambie Baba hiyo sumu iondoke. Niwe na akili zangu timamu. Nifanye vitu vyangu ninavyotaka kulingana na mwongozo wa Roho Mtakatifu. Rima sheki. Kanisa nyosha mkono kwao. Hiyo nguvu inaondoka. Utasikia kwamba mwili hauna nguvu, maanake hiyo nguvu ya kigeni inaondoka, inakuja nguvu ya Roho ya Bwana. Naomba watu wakae nyuma yao. Sitaweka mkono juu yako, lakini Roho Mtakatifu yule aliyetumwa na Bwana wangu, bosi wangu Yesu Kristo ataweka mkono juu yako. Hamna adabu, wachawi wabaya. Kwa nini mmekusudia kuharibu familia hii? Nasema hamna adabu, wachawi. Kwa nini mmekusudia kuharibu maisha ya mtu huyu? Kwa nini mmejipanga kuharibu maisha yake? Na wawashia moto. Na wawashia moto. Na wawashia moto. Nasema mtaondoka. Mtaondoka kwao. Moto wa Roho Bwana. Moto wa Roho Bwana. Moto wa Roho Bwana. Moto wa Roho kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wamekutesa vya kutosha. Narudisha kwao kila sumu waliokunywesha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Nimesema watu wakae kwao. Rima sheka tamasai. Moto wa Roho Bwana. Hiyo hali sio ya kawaida mwanangu. Kuna hali sio ya kawaida kwenye maisha yako. Ninavunja hilo agano, ninavunja hayo makubaliano, ninavunja hayo matakwa, ninavunja kwa jina la Yesu, maana ina athari kwako. Kwa hiyo ninavunja kwa moto na kwa damu ya Yesu. Kwa kuwa ina athari kwako, ninavunja kwa moto na kwa damu ya Yesu. Kwa kuwa ina athari kwako, ninavunja kwa moto na kwa damu ya Yesu. Ninavunja kwa moto na kwa damu ya Yesu Kristo. Nimevunja. Nimevunja kwa jina la Yesu. Kwa kuwa imemtesa mwanangu, ninavunja kwa jina la Yesu. Naondoa hiyo matakwa yao, navunja hiyo matakwa yao, navunja na kuharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mtu endelea kuomba. Rima sheke tamasa. Rima sheka. Kisikia kutapika, ona mwanamke jinsi walivyomuonea Bwana Yesu. Rima sheke, na achilia moto wa Bwana uondoe mikosi, uondoe nuksi kwa damu ya Yesu, na ondoa kila laana.
La Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako popote ulipo. Arima sheketa masai. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Ninyi mliofika mbele, nataka nimruhusu Roho Mtakatifu afungue macho yenu muweze kuona kilichotendeka, kwa sababu wengine mmekuja alafu hamuelewi. Nafungua macho yako ya rohoni uone walichokutendea. Nafungua macho yako ya rohoni uone walichokutendea. Nafungua macho yako ya rohoni uone walichokutendea. Nafungua macho yako ya rohoni. Nafungua macho yako. Nafungua macho yako ya rohoni uone walichokutenda. Uone walichokutenda. Haya, macho yako yafunguliwe mwanangu. Uone. Nataka uone. Uone waliokutenda, walikutenda ubaya mwingi. Nafungua macho yako. Macho ya rohoni uone mwanangu. Rima mama. Riba sheka. Leo ni siku yako ya ukombozi, lazima ufunguliwe macho. Lazima ufunguliwe macho uone waliokutenda ili ujitenge nao. Yes! Yes, Lord. Lazima uone riba sheka. Kwa jina la Yesu. Leo ni siku yenu ya deliverance. Nafungua macho yenu. Nafungua macho yako uone walivyofanya, uone walivyofanya, uone makubaliano yao, uone matakwa yao, uone vikao vyao, uone mipango yao. Nafungua macho yako kwa moto na kwa damu ya Yesu. Nafungua macho yako uweze kuona kwa moto na kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Inua mikono, inua mikono, omba, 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 omba. Omba, omba kwa sauti yako, omba katika jina la Yesu. Na vunja inayokusumbua, vunja, vunja, vunja katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna jambo unapitia katika jina la Yesu Kristo, hiyo ni nguvu za giza, uchawi, majini, uganga wa kila aina, kataa kwenye maisha yako, kataa kwa jina la Yesu, kataa kila roho ya kurogwa, kataa majini ya kutupiwa, kataa, kataa uganga wa kwenu, kataa, kataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, futa hayo madawa yote ya kienyeji ulionyeshwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, nusu mikosi kwa jina la Yesu, iondolewe kwenye mikono yako, iondolewe kwenye uchumi wako, iondolewe kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa, omba, omba, omba kwa jina la Yesu na kwa moto wa damu ya Yesu Kristo, upite, upite, upite kila mahali, upite, upite kila mahali. Ombea, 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 omba, omba, usinyamaze kimya kwa jina la Yesu. Uzao wako ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Uzao wako ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Moyo wako ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Ndoa yako ifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo, na watoto wako wafunguliwe. Omba, omba kwa ajili ya masomo yao, omba kwa ajili ya kazi ya mume wako, omba kwa ajili ya kazi ya mke wako, ombea biashara, ombea watoto wako wote kwa jina la Yesu. Jiombee na wewe pia, Bwana akupe neema ya kumwona Yesu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Usinyamaze. Karabasandarabakuya rebo sakatarabakuya rebo sandarabakuya, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru nguvu zote za giza, ninaamuru kila aina ya mapepo, ninaamuru kila aina ya mizimu ikakuachilie tangu sasa kwa nguvu na kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo damu ipite kila mahali, kwenye agano la uganga, kwenye agano la uchawi, kwenye agano la mizimu, kwenye agano lolote lile, kwa nguvu na kwa damu ya Yesu. Moto wa Yesu upite, moto wa Yesu upite, upite kwenye kitovu, upite kwenye miguu, upite kwenye kifua, kwa jina la Yesu. Kila mahali, kila mahali, operation, operation.
Haleluya. Hiyo sumu lazima itoke leo yote. Hiyo sumu lazima itoke. Lazima itoke kwa njia yote, milango yote ya hewa, yote ya kutolea hewa, hiyo sumu itoke. Iwe ni kwa kutapika, kwa kutoa hewa, chochote. Hiyo sumu lazima itoke leo. Naona miujiza na ishara vikitendeka. Badala ya kufungua macho na kushangaa wakati miujiza inatendeka, endelea kuomba. Rima sheketa masai.
Rama mama mama sheka. Rima shekelianda la masaa. Rima shekelianda la masaa. Naomba kwa ajili ya yule mzee kule Dodoma, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mkono wa uponyaji ulio mahali hapa uwe juu yake wakati huu. Mkono wa uponyaji ulio madhabahuni hapa uwe juu yake kwa jina la Yesu, kupitia damu yake inayomwakilisha mahali hapa, muujiza na ishara vitendeke kwa jina la Yesu. Mzee, pokea uzima kwa moto na kwa damu ya Yesu. Uchawi na uganga wote uliotendeka kinyume dhidi yako, ninavunja, ninaharibu na sambaratisha, na achilia utukufu wa Bwana. Mkono wa uponyaji, mkono wa uponyaji juu yake, mkono wa uponyaji juu yake, mkono wa uponyaji juu yake, mkono wa uponyaji kwa mzee. Nasema upo mkono wa uponyaji kwa huyu mzee kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Huyu mzee apone sahi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hatakufa wakati huu, ataishi asimulia matendo makuu ya Bwana kwa jina la Yesu. Mkono wa uponyaji, simwombee, mwombeni mzee. Hicho anachofanya ni kile kinachotokea kule nyumbani wakati huu, kwa jina la Yesu. Uzima kwa huyo mzee, uzima kwa huyo mzee.